Nao, na ninafurahi mchungaji kuninyoshea fimbo. Wako wachungaji wengi hapa, mimi nikapata neema. Nilimuomba Mungu, nikasema Mungu, mimi sijawahi kwenda kufanya huduma pale. Ni nini? Na amesema nimeenda Samaria. Ni kweli nimeenda Samaria. Mungu akanipa amani. Na Mungu akanipa ujumbe huu kwamba utatembea na huo ujumbe waliopata. Ni kweli mmekuwa na kiu nzuri ya kumuomba Mungu. Lakini jana nilisema hivi, ule mstari unasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Nilifundisha somo la unyenyekevu. Kujinyenyekesha sio kutembea kwa upole upole hivi. Mtu anayejinyenyekesha ni yule anayeishi akiona mimi maisha yangu yanategemewa na Mungu 100%. Huyo mbele za Mungu anaonekana ni mnyenyekevu. Kuna watu wana viburi sana. Unajua kuna watu wanatembea na viburi. Hey, na mama akikunyokea ndio anasumbua. Najua vitu vikaa vizuri. Sasa mimi nimefanya, mimi ni hivi, mimi na hiki, mimi na hivi. Unajua kuna watu hata kuweza kumshauri wezi jinsi alivyojiweka na wao makanisani. Yule ambaye anaona maisha yangu ni Mungu, maisha yangu ni Yesu, yaani mbele yangu chochote ninachofanya Yesu amenisaidia. Huyo ndio unyenyekevu mbele za Mungu. Amejaa dua, amejaa ibada, amejaa unyenyekevu, amejaa maisha yaliyojaa toba, maisha ya unyenyekevu. Bwana anawatafuta watu wa namna hiyo. Haleluya! Lakini kasema wakiomba, haya maombi ndio nayofundisha. Wakiomba kwanza unyenyekevu, alafu maombi, kuacha njia mbaya. Hapo ndio kwenye shida, hasa katika kipindi cha leo. Ndugu zangu, sura ya Ukristo inaharibika sana. Watu hawavuni chochote kupitia watu wanaoitwa Wakristo. Maisha maovu yanamchukiza Mungu. Ndio maana Yohana alipoanza kuhubiri kama mtengeneza njia, akasema sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake. Walienda watu wengi kutubu, akauliza, ole wenu nyinyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya mwikimbie ghadhabu ya Mungu inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Hapo ndio penye kesi. Yaani kile ulichokiamini kianze kutokea, usije ukajivuna kwamba mimi nina kanisa langu, mimi ni Mbaptist, mimi sijui nani. Usije ukavuna matunda yapasayo toba. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Ndugu zangu, tunapoingia kwenye maombi na hata maombi yakiendelea, hata wale watoto wa mama mdogo wana mwezi fulani wanasema mwezi wa toba. Unanisikia? Ule mwezi wa toba ina maana baada ya mwezi ule unaweza ukafungulia ukaendelea unavyotaka. Sasa kwa Mkristo yoyote anayemwamini Kristo, sisi hatuna cha mwezi wa toba. Januari ni toba na maisha mazuri, Februari ni toba, maisha mazuri mpaka Disemba, mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Lazima tuogope uovu, tuogope dhambi. Sisi tunaomsema Yesu, Yesu ni Bwana, maombi yatasikiwa kama hatuna uovu. Tunaelewana jamani? Jana nimegusa sana kesi nyingi sasa hivi zimekuwa kubwa. Wakristo wana kesi nyingi, wengine wamepora waume za watu. Na siku hizi unajua makanisa hatufahamiani. Mtu anapora mwanaume kule Uyole, anakuja kufunga harusi kanisa jingine Forest. Amehamisha mume wa mtu, anafaulisha mume wa mtu. Kuna kesi nyingi ziko mbele za Mungu sasa hivi. Kama umepora mume wa mtu, kamrudishe, jua linawaka. Mimi ni mhubiri wa Injili, kama ufikiri nitakuja niseme pokeeni magari, sina gari la kukupa, na kupa njia iliyo njema, kuwapo kwa Mungu tu. Basi uokotaji wa maisha. Mimi niliokoka nikiwa kijana msela, mtoto wa mjini. Mungu aliniita katikati ya dunia. Sasa mimi najisikia vibaya kuwaona hawa wenye jina la Wakristo wanaishi maisha haya. Kama kuna watu wakali kwenye uovu, mimi ni mmoja wapo. Nashukuru mama mchungaji amenikumbusha, nimemlea huyo akiwa binti binti. Nashukuru mchungaji bwana, umeniibia kondoo wangu. Wanafahamu jana wangu wote. Sikiliza niwaambie, hata nyinyi wa Baptist, mimi kwa sehemu kidogo naifahamu historia yenu. Hili kanisa limetokea Amerika, ndio lililoleta mapinduzi makubwa kule Marekani.
Wale wa baba waliolala Wabaptisti wale wa kwanza, wakija kuwaona sasa hivi wanatandika bakora wote. Mimi nawaambia wale wazee, hata yule mhubiri mkubwa Billy Graham alikuwa ni Baptist aliyefanya mapinduzi makubwa Marekani. Haya makanisa ya Kipentekoste waasisi walitokea kwenye makanisa yetu. Sijui kama mnalielewa hilo. Sasa kwa nini mnaamua kuganda? Sio kupoa, mnaamua kuganda. Ngoja nishuke hapo. Kwa nini? Wakikumbuka wazee wao watawachapa bakora. Hii ndio kanisa lileta mapinduzi kule Marekani makubwa. Wale marais wa kule walikuwa hawawezi kufanyiwa kuwekwa wanapoapishwa wanaitwaje? Walikuwa hawawezi kuwekwa na wale wahubiri wa kwanza. Na Mungu atusaidie. Nafikiri Yesu yuko karibu sana kuja. Hicho mimi ninachokijua. Lazima tuache uovu, tuache njia mbaya, tuache uchafu, tuache mambo mabaya. Mungu anachukizwa na mambo mabaya. Tunaenda kuliombea taifa. Kama taifa kuna uovu, Mungu anaangalia waombaji wale walio sahihi, wale maisha mazuri wasikie. Akikutana na vitu vibaya hawezi kushuka. Jana nilisema na nyie vijana wangu, hata wao wameenda kuwahi tu kuandaa ibada. Hizi nyundo mimi nawatwangaga kweli kweli. Tunzeni maisha. Mnanisikia mkikaa hata kwenye huduma zenu, tunzeni maisha yenu. Yaani mnapokaa kwenye vikundi vyenu, usianze kutongozana tongozana humo. Kama hujaoa unataka kuoa, oa, fuata njia zinazokubalika. Wako viongozi kawe. Lakini sio unatongoza unamwacha unaenda unatongoza unamwacha unaenda unatongoza unamwacha. Una wanawake sehemu zote huku unatongoza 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 unatongoza. Chafua kanisa la Bwana. Bwana anahitaji watu wawe safi ili tuendelee mambo kwa maombi. Bwana anataka tuwe safi sana katika maisha yetu. Unajua utakatifu sio mwingine sasa nitaenda kwenye maombi ili niwe mtakatifu. Hakuna. Kuna mambo ya kutumia nguvu tu za kawaida. Biblia inasemaje? Dhambi zingine zote anasema mpingeni shetani na atawakimbia. Lakini zinaa anasemaje? Ikimbieni zinaa na tamaa zake. Maana yake ndio zikuokoa. Kama unakutana na mazingira ya kuanguka na uzinzi, sio toka shetani, ndio zikuokoe. Mimi nampendaga sana kijana mmoja anaitwa Yusufu, kitabu cha Marko 36. Yusufu aliingia nyumba ya Potifa, akakutana na yule mama ambaye ni mbakaji kwa leo tunasema mama mkubwa wa mke wa yule mkuu wa majeshi. Anamchukua kijana house boy pale, anaanza kumtamani kijana wa Kiyahudi, anamwambia lala na mimi, lala na mimi. Yule kijana anakataa. Na yule watu walisoma kitabu cha Mwanzo sasa, utakutana na mambo haya. Yule kijana anakataa, anambembeleza, anasema mimi hapana, mimi kule kwetu Israeli, kule kwetu Yahudi, sisi mambo haya tunayo. Kwetu sisi dhambi hii Mungu aishaikataa. Ni mke mmoja mume mmoja, basi mke wa mtu sio wa kwangu na yule dada sio wa kwangu. Yaani hivyo yule mama akaendelea kumbembeleza kijana wa Kiyahudi. Matokeo yake unafahamu, yule kijana alimkatalia. Kuna mstari nikisoma tena unatia nguvu. Anamwambia hivi, mama, mume wangu ameniruhusu vitu vyote nivitawala, vyote viko chini yangu, kila kitu vingine wewe tu amenikabidhi. Unajua zamani mtu anaitwa wakili. Wakili ni mtu anayesimamia vitu visivyo vya kwake kwa zamani. Sasa sisi hapa ni mawakili wa za Mungu, tunasimamia mambo ya Yesu, ni mawakili wa Yesu. Yaani watu wakitembea njiani wamuonage Yesu kwenye maisha yetu. Wasikutane na mama mtukanaji, msemaji, mwongo, mvuruga vuruga vuruga vuruga, mwenye vijembe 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 vijembe, alafu anataka aombe hapo amejaa fitina fitina fitina, vurugu kanisani zikianza yeye. Mmemleta mwalimu mwinjilisti, hii ni hatari. Yaani huyu mliyemleta huyu ni hatari. Yesu, Yesu Yule kijana akagoma. Alipogoma, mnafahamu, yule mama yule akafukuza wafanyakazi wote, akambakisha kijana peke yake. Njoo chumbani huko. Kijana ameingia chumbani, mama akafunga funga lock zote. Akasema leo, leo ni leo.
Leo lala na mimi. Unajua hiyo dhambi ya zinaa inaharibu vitu vingi sana. Yaani inaharibu future yako, inaharibu afya yako, inaharibu mfumo mzima wa familia yako. Ngoja niseme hapo kidogo afu tuendelee mbele. Hii ndio inatesa sana Wakristo wa leo. Akiwa kanisani yuko vizuri, akienda mtaani sio yule, hata mtaani hawamuelewi. Yule kijana akasema, sikiliza nikwambie, vyote hivi ni vya kwangu isipokuwa wewe. Kwa nini wewe? Wewe ni mke wa bosi wangu. Nitendeje ubaya mkuu namna hii? Nimkosee Mungu. Tena kusema nimkosee bosi, akasema nimkosee Mungu. Ndio akaruka dirishani, yule mama akamkamata koti, akachomoka kijana. Mama anapiga, nimebakwa, nimebakwa. Unaona sasa, kumbe uovu kama huu ulikuwepo toka zamani. Sasa mama na wale wengine msiwe hivyo. Unanisikia? Yule kijana akamtupa ndani, baadaye akaja kuwa waziri mkuu. Leo kijana wa leo angekutana naye angesema, oh, huu ni muujiza umenitokea. Maana vijana wataki kufanya kazi. Amekutana na ligume tume iliyoshinda mtume. Sasa hivi tuna wamama wananunua vijana. Si mnafahamu hayo? Vijana wananunuliwa, wanaozwa. Yaani mama mwenye hela sasa hivi anaoa ka kijana, anakaweka ndani. Anasema usitoke, usitoke hapa, utakula kila kitu. Ndio maisha sasa hivi yalivyo. Jamani, kanisa kama hatujajua uovu, uovu umeingia tena kwa kasi kubwa sana. Kuna uovu ambao hata Sodoma na Gomora haukutokea, sasa hivi unatokea. Nilikuwa nafanya research ndoa ambazo sasa hivi zinatambulika. Nimepata ndoa karibu 12. Moja, mke mmoja na mume mmoja, hiyo inakubalika. Mbili, mwanaume mmoja wanaume wengi, ipo. Tatu, wanaume wengi mke mmoja, yani ndoa halali. Mimi nimesikia mpaka Kenya pale, wanaume watano wanaenda kuwa mke mmoja na wamekubaliana kabisa, na yani wanakubaliana, wanapeana shift. Jamani, hii tukiangalia kwanza tu yani ni mbaya hivi. Umama na nguvu gani jamani? Huu yani huo upako alio nao ni upi? Sababu mume mmoja tu yani sio rahisi. Ana uvuvio wa ajabu huyo. Sijui amefungwa mota kwenye kiuno, mimi sielewi. Alafu nyingine ni ya mkeka, ndoa ya mkeka. Alafu iko ndoa ya mila, lakini iko ndoa ya mwanaume kwa mwanaume, iko ndoa ya wanawake kwa wanawake. Zina